Mababu, naomba mnisaidie kijana wenu. Ondoka kijana. Mganga.
Wapastere, waamini wote tunaenda kuwamaliza na watatusikiliza sisi sote. Nilikuwa nikizani ni peke yangu, kumbe nina rafiki yangu. Hongera.
Pita, lakini Mungu amekuleta, umewezekana ukapita. Sasa ni hivi, mimi mke wangu ni kama nimeshamkanya muda mrefu yangu na yasikii. Karibu kamfungulie mgeni.
Baba Nyenye, Baba Nyenye.
Baba, mimi nipo Tundu.
Vipi mwenyewe?
Safi, sikia. Mimi kauli nimetoa kama mume wa nyumba. Sihitaji tena kurudilia kauli yangu. Mke wangu kutoka hapa sitaki.
Baba Nyenye.
Naam baba.
Vipi baba?
Safi safi.
Fresh kabisa.
Safi kabisa. Karibu.
Heshima yako.
Karibu baba.
Baba Nyenye.
Naam, na siku hizi tena sitoi Baba Nyenye. Mimi siku hizi naitwa Musa.
Wewe ndio Baba Nyenye, mimi najua Baba Nyenye.
Amna, ndo nimeshasilimu naitwa Musa sasa. Kwa sababu anarudilia napata sita.
Haki ya Mungu.
Umeshaona? Sio poa.
Sasa
Sawa, sawa wewe.
Oh. Ah, kimbao kile tu. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Unatakiwa kushika ujauzito wa mchungaji haraka iwezekanavyo. Sasa hivi punde mchungaji anapita hapa. Nachotaka mshike ujauzito wa mchungaji. Sitaki tena kurudilia maneno mara mbili.
Mtoto wako ana ujauzito. Husishe shirika ambazo zinazohusika.
Sasa. Nasema ni
Unaona sasa mchungaji?
Hapo hapo ndugu yangu.
Atakuja ameoza chafu. Huyo kijana utamfanyia huduma na mengine Mungu atakwambia.
Katika dunia ya ziki, katika dunia ya shida ya Mungu wangu, maana wewe hujawahi kushindwa wala haujawahi kubadilika, na ndio maana Mtakatifu, ninakuja mbele zako kwa muda kama na hii, ili nifanye mapenzi yako Mungu. Kama umeamua kuniongelesha katika usingizi, Baba, nitafanya mapenzi yako, maana mimi sina tofauti na mtumishi wako Ayubu, sina tofauti na mtumishi wako Musa.
Kisha sasa hivi nisikilize, nenda katika umu. Sioni.
Uone?
Yeah, sioni kabisa.
Fungua sasa penzi.
Kweli.
Yes.
Jamani.
Tayari.
Sema kama nini?
Huwezi kunikimbia. Kijana mdogo sana. Huwezi kunikimbia. Na ulichokifanya lazima ulipie.
Kazi ulizonituma nimezimaliza.
Safi sana. Mwache.
Kweli.
Anataka kufanya nini?
Nilituma sio mie.
Mzee, wewe na hizi ndevu zako zote usikia aibu katoto kadogo.
Nilitumwa kweli, nisaidie kwanza.
Nani alikutuma? Nani?
Nisaidie.
Nani? Twende serikalini kwanza wako. Wako nani? Eh? Tulia wewe, Tulia. Kuna watu wachawi kabisa. Mzee ameenda wapi huyu? Huyu mzee ameenda wapi?
Hicho ndicho ambacho kilikupeleka shule. Wewe sasa tufanye hivi. Kesho asubuhi. Kesho asubuhi nakwambia Sanura, mguu wako, mguu wako.
Sanura, mimi naona kama vile mambo yameshanifika hapa kichwani.
Wamenisingizia kesi. Jamani, nasikia uoga.
Ongea wewe.
Naona wewe ndani hapa ni samahani.
Basi moyo wako ukaze kama jiwe la mtungi, sababu kugombezwa na mama yako sio kitu rahisi.
Tokeni nje. Hey! Go out! Go out! Go! Pumbavu wajinga nyinyi. Kumbe ni wapumbavu hivi eh? Kumbe ni
Anta, kumbuka unaongea na nani? Alafu mimi unanijua kichwa changu kilivyokuwa kicheche. Subutu uje umwambie mtu yeyote kwamba ujauzito sio wa kwako. Nitakachokuja kukufanya hautosahau kwenye maisha yako.
Utanifanya nini sasa mimi? Unajivunia pesa, si ndio? Kisa sisi ni maskini. Nataka nikwambia sasa Mary. Hiyo mimba namwambia kila mtu ya kwamba sio ya kwangu. Naanzia kwa mama yako leo. Leo leo niko nafika kwa mama yako kumwambia ukweli.
Pima kunyanyua hizo koto zako uende kwa mama yangu kamweleze kama ujauzito sio wa kwangu. Nitakuonesha.
Mwazimu huyo. Alafu mtupe ndakafia huko duniani na maradhi yake. Mtupeni duniani akafie huko.
Samahani Malkia, simwache afie hapa.
Haiwezekani, sitaki kubishana na mimi. Unataka kubishana na mimi? Nimesema ni lazima afie duniani. Haraka! Ondoe hapo.
Sense on the beat.
Bila samahani dadangu, nasemaje?
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi kweli siku hizi Waislamu wameshaanza kutumia nguruwe?
Waislamu?
Ndio.
Kwa kweli binti, sisi haturuhusiwi kutumia nyama ya nguruwe. Na unapomwona mtu ambaye anatumia nguruwe, na yeye ni nguruwe pia, kwa sababu kwetu kabisa hairuhusiwi.
Kweli?
Na sijui ulitaka kumaanisha nini ukizungumzia hilo swala la nguruwe.
Hivi unajua kweli kuna kitu ambacho kimeniuma sana mpaka mimi mwenyewe mdomo wangu umeshindwa kuvumilia.
Kitu gani hicho lakini?
Si unamjua yule jirani yangu?
Dameli.
Unamjua yule jirani yangu Shidi?
Ah, Rashidi. Ah, yule mtoto wa jirani pale.
Ya huyo huyo.
Ah, alifanya nini Rashidi?
Maajabu sana. Nilikuwa nakuja hapa sokoni, alafu kanitumana eti nimletee na mimi hiyo nyama. Sasa nikashangaa, unajua ni Muislamu na wakati mko siku ya Ramadhani.
Sikiliza kwanza Dameli. Rashidi huyu huyu au ni Rashidi mwingine? Maana Rashidi yeye ni Bilali wa msikiti, atawezekanaje kugutuma nyama ya nguruwe? Na najua ni haramu kwa Muislamu kuitumia.
Sasa mimi mwenyewe sielewi kwa sababu amenipa hela na wakati sijaweka hata kwenye begi.
Hii Dameli, kama amefanya hivyo, amefanya makusudi. Umeshaona? Na yeye inaonekana yeye ni nguruwe, kwa sababu Muislamu haruhusiwi hata siku moja kutumia hiyo nyama ya nguruwe. Na yeye inawezekana ni nguruwe kweli, kwa sababu tena ni mtu mbaya sana, ni mtu mbaya sana alichokifanya. Na asante sana, nikushukuru kwa kuniambia swala kama hilo. Umeshaona? Na hili swala usije ukasubutu kwenda kununua hiyo nyama. Ni heri mwenyewe akainunua, kwa sababu mtakuwa mmechangia dhambi. Umeshaona? Ndio. Hata ukisoma Isaya 2:56 inasema kulaye nguruwe ni moto wakae usiku na mchana. Kwa hiyo usije ukasubutu ukafanya kitendo cha hivyo. Umeshaona? Maana ndio, kwa maana utakuwa kama utaziruhusu kuzitumia, unaweza ukazitumia.
Yaani pesa mimi nimrudishie?
Halafu atakapokuuliza umwambie mimi Shemsa, mimi nilimwambia, kwa maana niliona hicho ambacho unachokifanya sio kitu kizuri, kwa maana mnakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unasikia?
Hey, yani kweli hiyo Shemsa imenisumbua. Yani mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kitu ambacho kinaniudhi. Nitamtolea wapi mimi nimwambie huyo mtu? Pata naona
Asante, umefanya vizuri. Umefanya vyema kabisa. Hata siku nyingine ukimwona mtu mwingine ana upumbavu kama wa Rashidi, unaambie mimi ambao unajua anaswali katika msikiti wangu ambao naendesha mimi hapa, uwahi kuniambia
Yaani mnavyonijua nilivyokuwa mbea.
kabisa. Yaani takapoona mtu yoyote ambaye anashiriki katika msikiti ambao mimi naongoza, msalamu, mtu yoyote ni sharti kabisa uniambie. Ukiona tena tumia nyama ya nguruwe, unawahi kuniambia.
Hata usijali.
Asante sana. Na atakapokuuliza Rashid, mwambie mimi nimeshamwambia Shemsa. Kuanzia leo nimeshamwambia. Nimeshaona hizo pesa usimpe, kwa sababu ukimrudisha nazo ataenda tena kununua nyama ya nguruwe. Nasikia?
Asante baba, yani siku hizi nilikuwa nakosa pesa za kununua hata pipi. Nimeshazipata. Asante.
Asante sana Damien.
Asante.
Sawa, na wewe usije ukasubutu kula nyama ya nguruwe.
Mimi mwenyewe Mkristo, kwa nini siachi?
Ni makosa tena motoni.
Mambo yani mimi siachi.
Sikia Damien, zingatia hili nakwambia. Shauri yako tena motoni. Kawaida vitu vitamu siku zote ndivyo vinawasababisha watu waende motoni. Si unaona wanaume wanakatazwa ngono lakini wanaendelea ngono. Vitamu kwao, na ndio maana vitawapeleka motoni. Na wewe nyama ni tamu ya nguruwe lakini utaenda motoni. Shauri yako.
Shemsa, sio mimi kukuletea habari ndio nikatize nisile nyama ya nguruwe baba. Unaitaka nyama ni nono ile na yani inasafishwa.
Ah, safi. Wewe endelea tu hivyo hivyo.
Kweli baba.
Sawa.
Yaani nashukuru kwa hela.
Sawa. Mama Mbea.
Kaka Bosco, eh? Oh, vipi? Mbona akifungua? Kaka Bosco! Kaka Bosco! Mtu vipi? Mbona afungue hizi dakika zote mimi nagonga hapa? Eh? Eh, Mungu wangu, huyu mtu amekutwa na nini? Kaka Bosco. Kaka Bosco, Mungu wangu, kakaangu mimi nitafanyaje mimi? Kaka Bosco. Mungu wangu, mbona ameoza sura ya mtu? Majirani! Majirani, msaada, msaada, majirani. Majirani, msaada, msaada, majirani. Majirani!
Wewe binti vipi?
Njoo muone kakaangu majirani.
Kakako nani?
Kakaangu Bosco.
Kakako boss?
Njoo muone kisemi kwa kakaangu mimi. Kakaangu.
Yesu. Mbona natoa harufu hivi?
Nisaidie, mimi sina cha kufanya, kingazi kakangu amekuwa mimi.
Oya bro. Bro. Ah, huyu si pasta huyu, huyu pasta muuni huyu. Eh? Vipi kwani unafahamiana na huyu?
Ni kakangu.
Ni kaka yako?
Ndio.
Oya bro. Kwa hiyo tufanye nini sasa? Mbona kaoza hivi?
Tumpeleke hospitali kakaangu, mimi asinikufe mikono.
Oya. Haya, acha nimsaidie hata na upasta wake muone fanya sasa, amka sasa tuone upasta kaamka tena. Eti pasta wewe mjinga. Simama wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Tusiende hospitali. Nikuulize kidogo. Hivi kabisa hii kanisa unaiaminia?
Ndio, twende sasa, tunaweza tukapate kwa msaada.
Eh? Kweli kabisa.
Ndio.
Sasa huyu amekumbwa na nini mpaka awe hivi? Mbona anaonekana kama ameozaoza hivyo?
Jana tumeshinda naye amekuwa mzima. Leo asubuhi mimi nilamkia kwake nimpatie maji ya kunywa.
Kwani unafahamiana naye vizuri kabisa?
Alikana Ndio, amekuja kwangu akaniomba msaada nimpatie nyumba ya kulala.
Twende pamoja basi.
Sawa, tuwai.
Sawa? Twende. Unaona kanisa ya Ebenezeri hii. Ndio kanisa nzuri hiyo.
Mwenyezi Mungu, tunaomba huyo mtu wako. Nawaambia mkutano mzima mliokuwa hapa hivi, kama mjawahi kuona muujiza ambao Mungu anatenda katika maisha ya binadamu, leo itakuwa ni mara ya kwanza kuona kile ambacho Mungu atakachokitenda katika uwanja wa Ebenezer. Maana Mungu aliyeniagiza hapa aliona kwamba hapa ni mahali patakatifu, hapa panafaa, ndiko ambako Mungu akanituma nije kufanya kazi yake. Tunaomba kwa imani. Baba muweza yote, Mungu wa imani, Mungu wa mamlaka, Mungu wa uwezo, ni wewe ndiyo uliyefanya yote, mfalme wa amani.
Jina la Yesu Kristo. Uko Mungu muweza yote, hakuna chenye kinaweza kushinda.
Na ulipoweka
Tunajua ya
Katika jina la Yesu
misingi ya
kwamba wewe
Kristo, hakuna
ulimwengu,
unaweza yote,
Mungu mwingine zaidi
ulimpenda mwanadamu,
unaendelea
yako.
ukampa
kutusikia.
Asante Mfalme
uwezo wa kuwa mfalme
Uko
amani, kwa sababu unaweza.
amiliki vyote, lakini
Mungu,
Hakuna Mungu mwingine.
alipokosa, Bwana ulitugeukia tena na
kufanya kazi yako.
Wewe ni
kutusamehe, Mungu wa
Ulitupatia
mfalme muweza.
miujiza.
uwezo wa kuponya wagonjwa.
Kumbe leo Bwana, nakuja mbele
Wewe ni
Saa hii
zako kwa muda
unapiga kila kichwa
tunataka
kama na hii,
kinachojitokeza mbele zako, ni
uonekane,
kwa saa kama na hii,
wewe peke yako mfalme.
saa hii tunataka
uonekanie huyu baba
Hakuna Mungu
uonekane hapa,
ambaye
mwingine
jinsi
ametiwa hapa kwenye uwanja.
tunayemtegemea zaidi yako.
jana Baba, na
Utende miujiza,
Bwana,
saa hii
utende
onekana siku ya leo.
tunataka uonekane,
miujiza, tenda
Kila
utende
miujiza,
mwanadamu ashuhudie ukuu wako
miujiza.
onekana juu ya maisha yake.
leo.
Mgonjwa huyu yeye
Tunafunga kila kinyume na njia
Na kila mmoja
alikamata na mapepo,
zake, magonjwa yote ambayo
aseme kwamba wewe unaweza.
alikamatwa na nguvu za giza,
yamemtokea
Kila mmoja atambue
lakini
yasiyoambatana na kazi
kwamba wewe ni
tunajua ya
yako,
Mungu.
kwamba wewe unaweza yote.
iko kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Katika jina la
Tunaichoma
la Yesu Kristo
Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu.
tunaita nguvu zako,
hakuna mwingine
Onekana Mungu wa miujiza.
tunaita nguvu, tunaita nguvu
tunayetegemea.
Hey!
zako. Moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, shuka, shuka katika jina la Yesu, shuka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Onekana moto wa mbinguni, moto wa uwezo, fire, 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 fire. Tunaharibu, tunachoma
Mipango ya
Katika jina la Yesu Kristo.
kila kinyume na njia zako.
mipango ya
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wa maajabu.
tunatupilia mbali, tunabomoa,
Baba, hujawahi kushindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mweza yote.
tunabomoa, tunabomoa,
Hakuna mwingine.
Uko Mungu wa mbinguni, onekana
tunabomoa, tunabomoa,
Katika jina la Yesu
leo.
tunabomoa,
Kristo.
Kama uko Bwana, ya kwamba uko
tunabomoa. Moto, moto,
Rasha, rasha,
Bwana,
moto,
rasha.
onekana Bwana.
moto, moto,
Oh Jesus.
Fire!
katika
Oh Jesus.
Moto! Moto!
katika jina,
Hallelujah.
Moto!
katika
Hallelujah.
Moto!
katika
Hallelujah.
Moto!
katika katika jina la Yesu Kristo,
Hallelujah.
Uko Mungu wa miujiza.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina, katika jina, toka mapepo, toka mapepo,
Baba, hujawahi kushindwa kamwe. Ndio maana tunasema unafanya jambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya.
Oh.
Unatenda ishara ambayo hakuna ambaye ana uwezo kufanya.
Hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
Ndio maana uwezo ni wako.
jina la Yesu. Onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Uwezo.
Pastor Bosco uliyekuwa unaitwa Pastor Muhuni, sasa hivi si Pastor Muhuni wala Pastor Bosco. Sasa hivi umebadilishwa jina, umekuwa Samueli mtumishi wa Mungu. Sasa hii neema, hii nafasi ya mwisho ukiipoteza haitajirudia tena katika maisha yako. Na tena Mungu ameona nyinyi wawili utakuja kuokoa watu wengi sana, alafu nitakuwa pamoja na nyinyi.
Asante, tunashukuru kwa maagizo tutayatenda.
Asante Mfalme wa amani. Asante Mfalme wa amani. Asante.
Onekana, onekana.
Asante Mfalme wa amani kwa sababu unaweza.
Moto, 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 moto.
Hakuna Mungu mwingine. Asante Mfalme wa amani.
Katika jina, katika jina,
Asante Mfalme wa amani. Asante.
onekana, onekana.
Asante Mfalme wa amani kwa sababu unaweza.
Moto, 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 moto,
Hakuna Mungu mwingine.
Uko Mungu mweza yote. Asante Baba. Asante. Asante Yehova. Asante Mungu wangu.
Hakika wewe ni Mungu muweza. Hakuna Mungu mwingine.
Mambo hayo
Hata tukwenda kuita kila siku.
mwanadamu hawezi kufanya.
Unaonekana.
Haufanani.
Haleluya.
Oh Jesus.
Shusha Bwana wa jeshi.
Asante kwa kutoa aibu. Asante kwa kutuonekania.
Naomba Mungu atushushe.
Ah.
Kama
Tunaye Mungu wa kweli sisi. Nani mwingine? Hakuna. Hakuna. Asante kwa amani.
simama, simama. Dada, acha kulia. Acha kulia. Tulikwambia kwamba leo tunaona muujiza wa Mungu. Mahali hapa kwenye kanisa la Ebenezer, Mungu hapa anajibu. Mungu ni mkuu. Shangilia makofi, vigelegele.
Amen, amen.
Barikiwe, barikiwe. Mtumishi, najua kwamba Mungu wetu hajawahi kushindwa kamwe, na Mungu anakupenda na anapenda kila mmoja anayemtafuta kwa bidii na kwa haki. Kitu ambacho Mungu anataka kwako, wewe umrudilie kama ipasavyo, utumike kwa haki na kweli. Kwa hiyo Mungu anakupenda sana. Baba mtumishi, Mungu akubariki sana kwa kazi nzito ambayo tunazoifanya. Mungu akubariki sana sana sana.
Mungu apewe sifa sana.
Amen, amen.
Mungu apewe sifa kwa sababu anaonekana. Huyu mwenye alikuwa anagonjwa, Mungu anamsaidia anapona na kuwa mzima.
Haleluya.
Wende umtumikie Mungu. Wenye ufanye mapenzi ya Mungu.
Asante.
Wachane na dunia hii.
Asante.
Ufanye mapenzi ya Mungu na Mungu ataendelea kuwa pamoja na wewe.
Kweli nilikuwa nilitenda mabaya sana.
Wakatolika hao. Umeshaacha. Kitu kizuri kweli kuweka hata kwenye shingo yangu. Kizuri.
Bado sijafa. Sasa mchungaji yoyote atakayeenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu namwangamiza.